Kwa Jackie, hivi mimi sina akili mpaka nakufuata wewe kwamba hii ni mimba yako? Kwenye hizi wiki zote yani mpaka najihisi kwamba nina mimba. Sijai kushare na mwanamume mwingine tofauti na wewe.
Huenda labda umekosa mtu wa kumpa hiyo mimba. Huenda labda umekosa mtu wa kumpa awe baba wa mtoto wako. Labda hilo ndo ambalo wewe unahisi utalikosa. Huenda unahisi utakosa mtoto, utakosa baba wa mtoto. Yaani hilo ndo ambalo unahisi. Lakini nakwambia, ninarudia, sijawahi kujisahau kuweka mbegu zangu kwa mwanamke. Kwa hiyo tafuta baba wa huyo mtoto na angalia katika hizi wiki hizi. Kama umewahi kudeti na mtu mwingine, mtafute. Kama umewahi kushiriki na mtu mwingine, mtafute. Sijawahi kukuzuia, sijawahi kukuchunga kwamba utakuwa na mimi muda wote. Sijawahi kukuchunga. Nimekuita pale nilipokuwa nakuhitaji. Kwa hiyo kama unahisi unadhani unaweza kunifanya mimi kuwa baba wa mtoto, hilo sahau. Labda nikushauri, unaweza ukatoa mimba au unaweza ukatafuta baba wa mtoto, kwa sababu lazima baba wa mtoto atakuwa unamjua. Kwa hiyo please usinitafutie kesi. Please tafuta baba wa mtoto. Please angalia sehemu nyingine, afu mimi na wewe iwe mwisho wa kukutana hapa. Hapa pafanye kama kituo cha wanajeshi. Ukimaliza uondoke.
Hivyo shogangu, ujue sikuelewi leo tangu umeamka, sio kawaida yako.
Kawaida tu shoga yangu.
Sio kweli, sijakuzoea hivyo.
Yaani shoga yangu hapa nilipo nina mimba,
Tena je? Ah, hiyo mimba kidumegume gani tena?
hata sijui ni ya nani.
Na unajua fika hali tunaoishi humu ndani watu watatu, alafu unaendaje kwa mwanaume bila kuweka kinga?
Shoga yangu, si unajua tena ukishamzoea mtu kulizingatia hilo.
Usipende kuweka mazoea namna hiyo, yatakukosti muda mwingine.
Sasa unanisaidiaje?
Ala, sina cha kukusaidia.
Ah, hivi sasa hivi mbona umebadilika hivi? Eh? Yaani sasa hivi hata yani kama yani unipigie simu, ukitaka kupiga unampigia mzungu mweusi. Message unamtumia mzungu mweusi. Mambo gani sasa hivi unanifanyia?
Sasa wewe, mimi muda mwingi nakupigia upokei. Ndio maana nampigia mzungumzo.
Sio kama sipokei, eh? Simu labda ilikuwa chaji, kwa mimi nitapokeaje? Eh? Kwa sasa yani wewe kwa sasa hivi umeamua kwanza kuniumiza. Maana kama sasa hivi simu ukipiga unampigia mzungu mweusi.
Wewe unataka kusema simu yako kila siku ipo chaji?
Sio kama yani kuna siku nyingine simu haina SMS. Kwa mimi siwezi kwani ndo kuna miss call mimi nimetafuta. Sina SMS. Kwa sasa hivi unakosea sana yani. Mbona unanifanyia hivyo? Kwa sasa ndio hivyo, lakini sasa hivi wewe sasa hivi mimi nitakuwa ninaweka salio la mwezi mzima. Kwa hiyo wewe sasa hivi muda wote ni wewe piga. Tuma message mimi nitakuwa ninajibu tena kwa haraka. Yaani kwa wakati. Mimi sitaki tena sasa hivi umtafute mzungu mweusi, yani sitaki. Umeelewa? Nisikilize basi na wewe.
Sasa hivi mmebadilika. Yaani mimi mzungu mimi namjua, yaani namjua tabia yake mimi yule namjua, yaani yule malaya yule. Ah. Alafu na wewe nataka yani yeye kuongope ongope. Yaani kama amekuongopea yaani yule ni malaya. Na yule mgonjwa yule ana maradhi kibao, au magonjwa yenyewe magonjwa sugu yale yasiyotibika tibika hayo. Sasa wewe tena sasa akuingize kwenye mtego. Wewe kama ulikuwa una nia na mimi, mimi sasa hivi nipo. Yaani wewe sasa hivi yaani maliza shaka yote, yaani sasa hivi ukitaka kuja wewe njoo. Kama ulivyoniambia siku yani sasa hivi wewe njoo muda wote. Nitakuwa ninakusubiria wewe. Umeelewa?
Sikia nakwambia. Hizo pesa nilizokupa, kachukua hicho ulichotaka kwenda kuchukua, because change itakayobaki weka vocha, nataka unitafute. Pia usisite kula, sawa? Umesema na hujamaliza kazi na nalijua hilo, basi nenda nyumbani kamalizie kazi.
Ndio.
Jioni tutaongea vizuri, sawa?
Sawa.
Sawa. Haya, sasa mama.
Asante.
Oh. Ah. Unaambia mimi asante. Kaa tu usije kunishukuru, ila mimi napaswa kuja kukushukuru wewe. Chukua hiyo.
Shoga yangu hizo nywele yani mpaka uje unikutie. Sio leo.
Ah, nitakukuta tu shoga yangu.
Huu mwaka ngapi sasa hivi? Mpaka leo bado ziko vile vile.
Bwana zitakuwa tu.
Haya, ngoja mimi niendelee kuzisuka tu hapa.
Nisuke ili ziweze kukua. Alafu shoga yangu, mimi nataka niende nikaweke kipandikizi. Nikachome sindano.
Hivi unakisikia unachokiongea wewe?
Eh.
Yaani sikiza nikwambie.
Mhm.
Hiyo njia ya sindano, sijui kijiti, sijui kitanzi, yaani zote sio salama.
Eh. Mm.
Kwanza mimi tu niliweka nani kijiti.
Eh.
Yaani nakwambia ona nilivyokonda. Unajua nimekonda kwa sababu ya nini?
Eh.
Kijiti. Alafu kingine nilikuwa naenda period kila siku.
Wewe. Ehe.
Yaani shogangu sikushauri hata siku moja uweke iko kisindano sio kijiti.
Eh.
Sikushauri.
Maana mimi na mtoto, sasa nitumie njia gani yani ili niweze kujikinga?
Yaani mimi sikushauri hizo njia. Labda tu kwa kukushauri mimi utumie hata nani kalenda.
Kalenda yenyewe ni nzuri eh?
Kalenda ile ni nzuri, inaweza kusaidia kwa sababu haina madhara. Hizi njia zingine unaweza ukapata kansa shoga yangu.
Isije kawa yani acha tu. Nisije nikajitafutia maradhi bure.
Na mtu anayekuambia ukweli unajua anakupenda.
Ni kweli. Nisije nikajitafutia maradhi sio kwa naye.
Kule kazini kuna swala moja limetokea. Alafu sasa hilo swala linarekebishwa muda sio mrefu.
Sije kawa nataka watufukuze kazi.
Hamna hawezi kufukuza kazi. Hapo unaniiga mwanangu. Mimi niagize koka na unataka koka.
Ah. Oye jamaa, karibu mzee.
Ah,
Yaani ameshasikia ngoja ataita. Aha.
Kwanza mimi nitangulize samahani kwa wewe Jackie na kwa wewe Bright. Samahani yangu ni kitu kimoja hivi. Nimewaita ili tuongee. Unajua sio wanaume waga hatunaga mambo mengi, unajua eh? Lazima tuambizane ukweli pale ambapo panakuwa pana kitu ambacho hakiko sawa. Swala ambalo nimeitia hapa ni swala moja la binti mmoja hapa. Bahati.
Sasa bahati tena hapa, bahati wa nini tena mwana? Mbona hata sikuelewi ndugu yangu, hapa bahati wa nini tena?
Ina maana wewe unamjua Bahati? Huyu anamjua Bahati?
Kwani ni bahati gani yenyewe mnamsemea ni bahati gani?
Ehe, endelea.
Katika huo ujauzito wa Bahati ambao hata mimi mwenyewe siwezi kufahamu kwamba ni wako wewe Bright au wako wewe.
Ehe. Yaani huyu naye ni anahusika kwenye mimba ya Bahati.
Kwa hiyo
Sio?
yeah, ndio.
Kwa hiyo brother, wewe ndio umempa binti malaya yule mimba. Tunashia mwanamke mmoja. Brother, tunavunjiana heshima sasa hivi.
Jack. Jack.
Wa wewe. Ina maana hichi ndio ulichoniitia mimi hapa. Kuja kuzungumzia bahati. Hebu jiongeze bwana ndugu yangu.
Unajikuta una huruma sana. Basi msaidie wewe, mimi hilo jambo siwezi kukubaliana naye. Msaidie mwenyewe. Msaidie mwenyewe, mimi siwezi kukubaliana naye swala.
Oye Bright wewe.